Unalotaka kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote, ili likikupa likupe kabisa, na kama ukikosa basi ufikirie jambo gani lingine ulifanye, nalo hilo utakalolipata ulifanye kwa nguvu zako zote. Endelea msomaji.
Anaendelea kusema, au kama zote zitafaa sawasawa.
Au kama zote zitafaa sawa sawa.
Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua.
Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua.
Naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza.
Naam, mtu akiishi miaka mingi na ifurahie yote, asikumbuke siku zijazo za giza. Yaani kwenye maisha yako ujue tu yako mambo yatakayokuja mbele yako magumu. Unaelewa hiyo? Yaani ni kwamba nuru ni nzuri nayo yapendeza, lakini ziko siku ambazo zitakuja za giza kwenye maisha yako. Kila mtu lazima ajue ziko nyakati zitakazokuwa nzuri na nyakati ambazo zitakuwa ni mbaya. Endelea kusoma, nataka usome mwisho 10 tu hapo.
Anasema, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi.
Zitakuwa nyingi.
Mambo yote yajayo ni ubatili.
Mambo yote yajayo ni ubatili.
Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako
Wewe kijana, furahia ujana wako. Nehe. Ukaziendee njia za moyo wako, ukayatende yote yaliyoko moyoni mwako,
na katika maono ya macho yako.
na yale ambayo unafikiria, yani lisiweko ono ambalo hujalifanya. Ndio maana mimi sasa likiweko wazo au ono nikiwa nalo, likiweko wazo ndani yangu, huwa nahakikisha nalifanya, hata kama litafeli, ila nimefanyeje? Nimelifanya. Uyatende yale yote yaliyoko moyoni mwako. Tulienda na mzee hapa, tulienda na mtumishi Ibra hapo. Ibra, tulienda kwa mjomba wake na Pendo. Mjomba wake na Pendo akasema kwamba mimi kabisa dini tu ilinibana, dini ya AICT ilinibana. Nilikuwa natamani kwenda kusomea sana masuala ya uchungaji, lakini wakaniweka niwe nauza kwenye bookshop. Ni kweli nilikuwa napata ka chochote, lakini nimezeeka, ninakufa nikiwa nina ndoto ya kuwa mchungaji. Tunakumbuka Ibra? Anasema tangu akiwa kijana alikuwa na ndoto ya kuwa mchungaji. Sasa anazeeka, lakini bado ile ndoto, anasema light zingerudi siku zile. Anakumbuka light zingerudi siku zile. Light zingerudi siku zile, ningeenda kuitimiliza nini? Ndoto yangu. Lisiweko jambo moyoni mwako unalofikiria kwamba utalitenda. Jambo lililoko moyoni mwako ya kwamba utalitenda, inatakiwa uanze kulitenda leo. Wanasema muda mzuri wa kupanda miti ni miaka 20 iliyopita. Muda mzuri mwingine ni sasa. Usiseme kwamba nitafanya. Kama liko kusudi, liko kusudi, si ndio? Liko kusudi ambalo naliona kuliendea lina gharama, na hiyo gharama ni ya kuacha hiki ulicho nacho ambacho kinaweza kikawa kinakupatia uhakika wa kula, lakini ukaenda ukalitimiza lile lililoko moyoni mwako, yale maono yako. Hapo ndipo utasema nimetimiza nini? Ndoto zangu. Lakini Biblia inasema uyatimize maono yote yaliyoko moyoni mwako. Usije ukasema kwamba au kwa ajili yangu kama yule mzee nilikuwa natamani kuwa mtu fulani, na wakati huo haitawezekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa hapo, watu wa Mungu? Hasa kwa vijana. Ili ni zuri sana. Endelea kusoma baba. Fika tu 10 hapo bado unanikabidhi.
Mstari wa 9 anasema, wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako.
Ndio. Wewe kijana, furahia ujana wako. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Ndio.
Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia.
Ndio. Ndio. Ehe. Luka mstari wa 10 umefika, si ndio? Umefika mstari wa 10. Haya basi Mithali 7:15.
Kitabu cha Mithali
Mithali 10, Mithali 7 mstari 15.
Kitabu cha Mithali sura ya 7 na mstari wa 15 anasema, ndiyo maana nikatoka nikulaki,
Mstari wa 15. Hili ni linabii linamwambia kijana, ndio maana nikatoka nikulaki.
nikutafute uso wako kwa bidii.
Yaani nikutafute uso wako kwa bidii. Yaani hata likahaba linatumia bidii kumteka nafsi huyu kijana. Ndio maana sema kijana mmoja usiku wa manane, yaani anatembea usiku wa manane, lakini likahaba lipo limefanyeje? Limetega. Kama kahaba ana bidii ya kufanikisha jambo lake, lakini watu wa Mungu hatuna bidii ya kuyafanikisha mambo ya kimungu yaliyoko mbele yetu. Mithali 8. Tena Mithali 8.
Mstari
Mithali 8:17.
anasema, nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hata Mungu anahitaji watu wanaomtafuta kwa bidii. Ndiyo maana Biblia inasema Elia alikuwa ni mtu kama sisi, mwenye tabia kama sisi, mwenye damu kama sisi, mwenye macho kama sisi, mwenye pua kama sisi, lakini utofauti wake yeye na sisi ilikuwa ni nini? Inasema aliomba kwa bidii mpaka akazuia mvua isinyeshe miaka 3 na miezi 5. Miezi 6, ya miezi 6. Halafu tena akaomba kwa bidii mvua ikanyesha. Kwa hiyo wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tukiwa na bidii kwa Mungu pia tutapiga hatua, lakini bila bidii, nataka nikwambie wewe utakuwa wa hivyo hivyo, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, na mwisho wa siku utakuja kuondoka duniani ukiwa huna uzito wowote, ukiwa mtu mwepesi sana. Na historia yako tutaisoma. Marehemu alizaliwa, akazurura, akaoa, akaolewa, akatwaliwa. Full stop. Labda tu waanze kuweka makeke makeke kama wanaoleta sasa hivi. Kajamaa kalikuwa kahuni kanywa pombe mpaka anajikojorea. Siku ya mazishi yake wanaandika pale bango kubwa, umevipiga vita vizuri vya imani, mwendo umeulinda, imani umeitunza. Tangulia mbele yetu, shujaa. Shujaa, kumbe hakuna chochote alichokifanya. Hizo ni propaganda, lakini yako majina ambayo yanaishi milele na milele. Na majina hayo yalitengenezwa na watu wenye bidii, watu waliolikomalia jambo fulani mpaka lile jambo likatokea au likatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anitafutaye kwa bidii ataniona. Ili umuone Yesu au ili umuone Mungu, unaposikia umuone, sio kumuona hivi hivi. Hivi, Yesu, nimemwona Yesu leo, nimelala nikaota ndoto. Nimemwona Yesu. Yesu gani? Yule wa kwenye video yule. Huyo ulimuona, sio anaitwa Blind, si Blind na nani? Anaitwa nani kwani mtumishi? Blind nani?
Brian Deacon. Brian Deacon.
Huyo ulimuona Blind Dark. Muhuni fulani hivi, siku ya mwaka mpya, siku ya Krismasi, nikaona anashangilia Krismasi, anateza viatu vya matairi mjini, sijui wapi wapi. Anasema today is my happy birthday. Watu sasa ndio wanasema labda ulimuona huyo. Ila unaposikia kwamba wamtafutao kwa bidii watamuona, maana yake yako matendo watakayotenda yenye udhihirisho wa kimungu ya kwamba nimemwona Mungu kupitia lile, ameniwezesha kutenda lile na lile. Huko ndio kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazungumzia bidii. Watu wengi sana tumekwama kwenye bidii. Lakini mimi nikwambie tu kwamba hebu anza kujipa bidii. Yaani mtu mwenye bidii unaambiwa mshushe mahali popote. Mtu mwenye bidii akishuka Dar es Salaam pale mjini atafurukuta mpaka atahakikisha hawi mzembe, hawi dhaifu. Ukimpeleka Mwanza, wewe pale mpeleke Mwanza akiwa na akili zake tu, utamkuta bidii hiyo hiyo alikuwa anauza. Yako matajiri mengi ana magorofa mle. Liuliza historia, linasema kwamba mimi nilikuja hapa nikawa nauza mayai, lakini alikuwa anauza mayai peke yake. Wako na wengine walikuwa wanauza mayai. Kuna mtu mmoja akasema kwamba alikuwa na bani CD, bilionea aliyepatia ubilionea kwenye kubani CD. Sasa mzee alinichekesha akasema ila huyo wakimchapa viboko vizuri atasema. Atasema tu. Yaani kwenye kubani CD. Nini? Jamaa anaweza akawa anasema hivyo, ila wewe jua tafasiri yake. Mimi nilimuelewa jambo moja, alisema kwamba Mimi nilipoanza alinielezea kidogo, nilifuatia kidogo sio sana. Sema nilipoanza nilikuwa nabani CD, baadaye nikapata mtaji wangu, nikapata chumba kimoja ambacho nilikuwa nalala humo humo, halafu na kompyuta yangu iko pale pale. Nikiamka asubuhi naanza kubani. Kipindi hicho tulikuwa tunabani CD kwa 2000. Nikasema jamaa, hata kama tutalichapa lakini lilikuwa lina spirit ya kutafuta. Jamaa linalala pale pale, nikiamka pale nikubani nini? CD. Nazungumzia bidii. Lakini leo hii unaambiwa bilionea aliyekuwa anachoma CD. Nini? Juhudi. Lipo mtu litakuja hapa Kahama, utaliona linasukuma troli. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini wazawa wa eneo fulani huwa hawafanikiwi, yanafanikiwaga yale ya kuja? Yaani wazawa kabisa, wazawa kabisa wa humu. Unaweza kukuta wazawa wa Kahama wapo wanaendesha bodaboda. Yaani dhaifu tu, lakini yale ya kuja yaliyokuja kutoka kule mbali yakiwa yamepigwa uchungu wa maisha yakaja huku Kahama. Yalipofika huku Kahama likaanza kujitafuta. Utasikia nilikuwa nauzaga pale maji kwenye hoteli ile, kwenye hoteli ile, lakini linapozungumza wakati huo linapigwa kakiozi kwenye gari. Linapigwa kakiozi kwa nini? Kwenye gari. Nasema pale nilikuwa nachomaga mahindi pale, linaelekea nyumbani kwa lenye. Wale wazawa wamebaki pale pale. Nini kilichowaumiza hawa wazawa? Moja ni uzembe, mbili ni aibu. Anaona kufanya kazi za aibu ni kwa mfano wewe nikuulize wewe, hata wewe hapo unaweza ukarudi kwenye kijiji ambacho ulikotoka ukawa unauza maji? Mimi nakumbuka Katoro pale nilipotoka Arusha, nilikuja nikiwa na uchungu wa maisha sasa. Nikafika pale Katoro nikasema nafanyeje, naanzia wapi? Niliamua kuchukua maamuzi ya kwenda kununua libaskeli la mkulima. Lile ni size 24. Sijui unanielewa hapa. Faida, unanielewa? Yaani sio tu tudogo tudogo, yale mabaskeli makubwa. Kama la Amosi, safi. Halafu sasa mimi kipindi hicho ni kijana sijaoa. Nikanunua hilo libaskeli, vijana pale kijiweni walikuwa wananicheka sana. Nikaanza kuwa nafuata mihogo, nafanya kazi zile dhaifu dhaifu, lakini kwenye bidii bidii huko mwisho siku waliniona naendesha ka pikipiki, waliniona nina kaelupesa. Kinachowaangusha watu wengi sana ni aibu. Mimi nilicheka sana Eliudi.